Lakini asubuhi ya leo tutatafakari somo hilo tukimwona Mungu ambaye anabadilisha changamoto anapokabiliana nazo kuwa fursa. Na kwa kuwa sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tunapaswa kumuiga Mungu na sisi tugeuze changamoto zetu. Badala ya kukaa chini na kulalamika, badala ya kuanza kulia kwamba jambo fulani halijakaa sawa, sikutegemea iwe hivi, badala yake tufanye kama vile ambavyo tutamwona Mungu asubuhi ya leo anapokabiliana na changamoto, anapokabiliana na nyakati ambazo zinaumiza moyo. Mungu naye ana moyo unaoumia, anatazama, anaumizwa na mambo ambayo wanadamu wanayatenda, lakini unashangaa namna ambavyo anaamua kukabiliana na changamoto hizo. Niwaalike tusafiri pamoja katika kitabu cha Waamuzi sura ya pili. Waamuzi sura ya pili fungu la kwanza hadi fungu la tano. Waamuzi sura ya pili fungu la kwanza hadi la tano.
Biblia inasema, kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgal kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu, nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Fungu la pili, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana aliponena maneno haya kuwaambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia, nao wakaliita jina mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka huko.
Ninatamani tujaribu kuyatafakari maneno haya na kumwona Mungu akiwa katika changamoto. Tusiyasome tu kama maneno yanavyoandikwa, lakini tujaribu kutafakari Mungu anaongea akiwa katika na hisia za namna gani anapoeleza haya. Fungu la kwanza linatuambia kwamba, kwanza ukisoma vizuri utagundua ya kwamba huyu sio malaika Gabrieli wala malaika mwingine yoyote wa mbinguni, anaitwa malaika wa Bwana. Lakini ukisoma namna ambavyo anaeleza jambo lenyewe, unagundua ya kwamba huyu hakuwa malaika tu, alikuwa Yesu Kristo ambaye tumetoka kuzungumza habari zake. Maana anasema, naliwatoa katika nchi ya Misri nikawapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ambayo naliwaapia. Yaani yeye anayezungumza ndiye aliyemwapia Ibrahimu ya kwamba nitawaleta watoto wako, nitauleta uzao wako katika nchi hii. Baada ya miaka kadhaa ya mateso nitawaleta. Na hivyo unagundua ya kwamba hasemi kwamba Mungu aliwaleta, aliyewaapia anasema nimewaleta katika nchi ambayo niliwaapia baba zenu. Na hivyo unagundua malaika Nikawaahidi, nikawaambia, mimi milele sitawaacha, na nikawaambia msifanye agano na wenyeji wa nchi hii, pomosheni miungu yao yote, kila kitu mtakachokutana nacho angamizeni, haribuni kabisa, wenyeji wa nchi hii wasibaki. Lakini anasema hamkuitii sauti yangu. Natamani ujaribu kukuvaa kiatu cha Mungu asubuhi ya leo na umuone Mungu katika changamoto. Anawaambia, anauliza tu swali, kwa nini mmefanya haya? Yaani, baada ya mema yote niliyowatendea, baada ya ahadi zote nilizowatendea, baada ya namna ambavyo nimewaonyesha uwezo wangu wote, baada ya yote niliyoyafanya, hivi ndivyo mlivyoamua kufanya. Kwa nini mmefanya hivi? Lakini bado ninashangaa kumwona Mungu akiwa na huruma. Fungu la tatu linaniashiria ya kwamba yani katikati ya machungu na maumivu hayo ambayo zamu hii Yesu hamtumi malaika Gabrieli, hamtumi malaika yoyote ambaye amewahi kumtuma hapo kabla, anaamua kushuka mwenyewe. Na ilikuwa ni katika mkutano kama hivi tulivyokusanyika siku ya leo. Ilikuwa katika wakati ambapo inawezekana ni mojawapo kati ya zile sikukuu tatu ambapo taifa zima lilikuwa linakutanika, na hivyo ni kusanyiko kubwa. Zamu hii hatumi malaika, hamtumi yoyote, anashuka mwenyewe, maana ana ujumbe very serious wa kuzungumza na watu wake. Sasa angalia fungu la tatu namna ambavyo anaeleza. Mimi nilitarajia kwa akili yangu ndogo iliyoathiriwa na dhambi kwamba kwa sababu alishawaambia tangu zamani ya kwamba kama hamtawaondoa wenyeji wa nchi hiyo, mimi pia sitawafukuza wenyeji wa nchi hiyo, nitawaacha, watakuwa miiba katika mbavu zenu, miungu yao itakuwa tanzi katika maisha yenu. Na hivyo nilitegemea, kwa sababu wameamua kuwaacha, nilitegemea tu moja kwa moja Mungu angesema, kwa hiyo sasa na mimi sitawaondoa. Lakini kana kwamba hataki kutamka kauli hiyo, anasema lakini pia niliwaambia. Biblia yangu ya Kiingereza inaniambia therefore I also said, pia nilisema. Yani ni kama anataka kuambia sasa, kwa sababu mmewaacha, na mimi kuanzia leo na mimi ninafanya nini hivyo. Na wale ambao walipaswa kuwa changamoto, Mungu anawageuza kuwa fursa katika maisha ya Waisraeli, ili ya kwamba kila ambapo wanaenda mbali, shetani akifikiri mateso ambayo Waisraeli wanayapata kwa sababu ya Wakanaani yatafanya Waisraeli wamwache Mungu, lakini katikati ya changamoto hizo Waisraeli wanaona yale maumivu, wanakumbuka tunaye Mungu, na hivyo badala ya Wakanaani kuwa hasara, kwa namna fulani Mungu anawageuza wanakuwa faida. Nataka nikutie moyo mchana wa leo, asubuhi hii, ya kwamba hata kama una changamoto fulani katika maisha, ukimwalika Mungu, hiyo changamoto yako anaweza kuigeuza kuwa fursa katika maisha haya. Badala ya kulia, badala ya kuwa na huzuni katikati ya maumivu hayo, ninakushauri asubuhi ya leo, mwalike Mungu. Anao uwezo wa kugeuza changamoto ulionayo kuwa fursa, maana yeye amespecialize katika vitu vya namna hiyo. Shetani alifikiria kwamba vita imeisha, lakini mwisho kabisa nikwambie hii inatuambia ya kwamba Mungu wetu hakati tamaa kutuokoa. Si kama unanielewa? Yaani kama ilikuwa ni mimi, watu nishawapa maelekezo, hawajanisikia, si naachana nao. Lakini Mungu haachani nao, anaendelea kupambana kwa ajili yao. Yaani huenda Mungu angekuwa na akili za kwetu binadamu, masuala ya ukombozi wa mwanadamu ingekuwa yameisha. Tafakari tu maisha yako, namna ambavyo unatubu dhambi leo, unarudi tena kesho unatubu nyingine. Kama Mungu angekuwa haja Tusimame tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa kuwa kwa kweli umedhamiria kutuokoa. Hata tunaporudia dhambi tena na tena hujatutupa, na ndio maana asubuhi ya leo tena umetuleta hapa utuambie ya kwamba bado unatupenda. Ninakusihi tusaidie kuiacha dhambi kabisa katika maisha yetu. Naomba haya katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.